Taasisi ya Ansaar Muslim Youth Centre kupitia Ofisi ya Katibu Mkuu, Idara ya Elimu Markaz Kuu na Baraza la Wakuu wa Shule za taasisi hiyo COHAS imefanikisha semina elekezi ya mtaala mpya kwa walimu wa shule za msingi zinazomilikiwa na taasisi hiyo. Semina hiyo imefanyika siku mbili kuanzia tarehe 6 na tarehe 7 Januari 2024 katika ukumbi wa Asmaa uliopo barabara ya 6 jijini Tanga. Semina hiyo imeendeshwa na wakufunzi ambao ni mkurugenzi wa elimu wa taasisi ya Ansaar Muslim Youth Centre Al Akh Shekeba Gilla na katibu wa idara ya elimu Al Akh Othman Mkuki, wakitoa mafunzo ya kina kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania yakilenga kuimarisha mchakato wa kufundisha kwa walimu wa shule za taasisi ya Ansaar. Nimezungumza na mkurugenzi wa elimu ya mazingira Al Akh Shekeba ambaye ameelezea umuhimu wa mabadiliko hayo katika mtaala.
Moja ya sababu ambayo mtaala umefanya mpaka umebadilishwa ni maoni ya wadau. Ilionekana mtaala wa mwanzo hauna uhalisia na maisha ya mtoto wa Kitanzania katika kujifunza. Sasa hivi mtaala huu umekuja kuwaelimisha watoto juu ya yani ni juu ya kuwategemea wao katika ufundishaji. Hiyo tunaita ni student centered approach. Mwanafunzi anajua nini, atawezaje kuishi na mazingira yake ambayo anaishi nayo na kutatua changamoto zake ambazo zinamkabili katika maisha. Kwa karne hii tunasema lazima mwanafunzi ambaye tunayemfundisha shule awe na ujuzi wa 21st skills, ambayo 21st skills nazungumzia collaboration, kuna collaboration, kuna critical thinking, kuna communication. Kwa hiyo yote hii ni kutaka kumjalia huyu mtoto aweze kupambanua na kuendana na mazingira yake.
Washiriki wa semina hiyo walipata fursa ya kutoa maoni yao na kubadilishana uzoefu. Mmoja ya washiriki ameelezea jinsi semina ilivyomsaidia kuelewa vyema mtaala mpya.
Mimi naitwa Mwalimu Rajabu Ayubu Kaniki, natokea shule ya msingi ya Kiislamu Arafa iliyopo Tanga mjini, maeneo ya Msambweni. Nimefaidika na vitu vingi, ukizingatia semina ilikuwa inazungumzia zaidi mtaala mpya ambao umeanzishwa wa shule za msingi, hususani katika madarasa ya awali pamoja na darasa la kwanza pamoja na la tatu, namna gani tunaweza kuenda kuendeleza mtaala huu mpya, ukizingatia sisi wa elimu ni moja ya wadau katika maendeleo ya mitaala hii ya elimu. Lakini pia ni mtaala mzuri sana kwa sababu ni mtaala ambao unaonekana unaenda kumsaidia mtoto katika elimu ambayo atakuja kuipata ya kimazingira, inamsaidia jinsi gani ataweza kupambana na maisha ambayo ataenda kukutana nayo mtaani baada ya kumaliza elimu yake ya msingi.
Semina hiyo imehitimishwa kwa shukurani kwa washiriki kwa kuchangia kwa dhati maendeleo ya elimu na Ansaar Muslim Youth Centre ikiendelea kuonesha dhamira yake ya kuboresha elimu kwa vijana. Hassan Sima, Ihsaan TV.